Refresh.
But of course, Gigy Money, Gigi Mapesa, Mama Myra is on Refresh. And Wasafi Festival mwaka jana 2018 tulizunguka mikoa karibu yote pamoja na Gigy, lakini kwa mwaka huu tumekuona Dodoma. Sasa mimi ningependa nifahamu tu, as an artist, show ya Wasafi Festival imekufungulia milango kiasi gani kwenye career yako?
Uaminifu, utofauti, watu wametoa fikra yao kutoka kwenye Gigy mtafuta kiki kwa Gigy mwanamuziki. Wamenifanya nijue kufanya performance na sio kupiga kelele. Wamenifanya nijifunze kuimba kwa sababu unajua kwenye magari ya tour unakutana na watu wanaimba, yani mtu anaimba acapella, hamna beat, hamna, unajikuta why not me? Kwa nini mimi siwezi? Kwa hiyo unajikuta sasa ukiingia chooni peke yako na unajaribu sasa. Ukitoa sauti vizuri unajikuta kumbe mimi naweza, ni aibu tu nashindwa kuachia kipaji changu. Hivyo.
Pia speaking of shows, Gigy umekuwa moja kati ya wasanii wa kike ambao ni mfano bora. Tumeona uliandaa show yako Kigoma, ukaamua kuingia mwenyewe mjini kufanya PAs na nini, kuzunguka hustling and stuff like that, which is a very good thing. Ni changamoto gani kama msanii wa kike ambazo umepitia kuweza kuandaa show yako mwenyewe na kuweza kuipambania mpaka ikafanikiwa?
Inajua kumsubiri promoter akutumie hela au akulipe, hayo ni mapenzi yako mwenyewe, lakini ukitaka kuface mashabiki wako real, kaandae jambo lako. Sasa pale unatangaza mwenyewe, unajitoa, unaongea nao, nitafanya hivi. Baadaye wakishow up unaona kweli mimi na upepo wangu, ukitoa hichi, ukitoa show hii, ukitoa hawa, mimi naweza nikasimama mwenyewe kesho majaliwa. Kwa hiyo mimi naona hata msanii mwingine ananiangalia sasa hivi ajifunze kuandaa cha kwake. Sio lazima uandae tour au festival. Kwa ama festival watu wana force watakuja kufa. Unajua kuna kuta mtu anaandaa show afu anaita anafika pale tena yeye ndo diva. Sasa wewe diva ndugu yangu una njaa, umekuja huku kutafuta nini kama wewe diva? Kwa hiyo hivi vitu viache. Wewe una njaa, onyesha njaa. Kama unacheza stejini watu almost 1000, unaogopa kucheza nini mtaani? Wewe ni dancer. Yaani mwanamuziki ni dancer, wewe ni mnenguaji. Kwa hiyo nengua kokote mpenzi. As long as humvunjii mtu sheria, mavazi yako hajakuweka nusu utupu, haujavunja sheria yote. Nengua. Sasa kuta mtu anaandaa show mwenyewe, afu baadaye sasa anaenda malengo mwenyewe. Shabiki anasoma vile vitendo. Anaona pale mimi siendi bwana. Lakini mimi upande wangu, ndugu yangu, mimi naongea nao nawabembeleza. Yeah, hivyo lazima waje kwa sababu end of the day ya maisha.
Wewe pia ni msanii mojawapo wa kike ambaye pia unafanya muziki wa trap. Sasa though tumeona kuna ukimya kidogo, ngoma yako ulioachia sasa hivi ya Shoga, no, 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 haijakaa kitrap. Unahisi katika wasanii wote wa kike ambao wanafanya muziki wa trap, ni msanii gani kwako wewe ambao unahisi anastahili kupata taji la Queen of Trap?
Wanawake wengi wanafanya trap jamani, unajua. Sioni replacement, naona tu kila mtu ana ukuaji wake kwenye nafasi yake. Kwa sababu kuna wanaoamini trap, kuna wanaoamini muziki mwingine, kuna watu wanaopiga huku na huku kama mimi. Kwa hiyo still I didn't see the queen. Still kiti kiko kitupu, umeelewa? Kuwa queen labda uwe queen Darlene, lakini sio queen of trap Tanzania bado tunatafuta huo queen. Umeelewa? Sababu kuwa queen mzee, da, hii trap ngumu sana. Sababu mpaka leo Chin Bees na Country bado wanagombania uking. Mimi niseme queen kwa nini? Mimi I'm not a queen. Tunajiita tu queen of queen, lakini bado queen tunahitaji. Tufanikishie, tuna trap hata moja moja jamani. Trap kumi kumi, tuseme kweli sasa hivi maneno yameshiba humu ndani jamani, hizi trap. Hivyo. Kwa mimi sijaona.
Bado kabisa, na kutokea bado pia.
Akitokea tutakubali, sababu huwezi kupinga mtu kama kweli maajabu yake yapo makubwa, unampa. Lakini bado mimi mwenyewe naona na trap moja inayojulikana, nyingine ziko ndani. Si umeelewa? Kwa hiyo bado jamani, tujaribu tuendelee, kila mtu anaza kwake. Sasa tukisema tuseme mimi ndo queen na yeye atajiita queen, tutaanza mabato. Mimi mabato muda nampa mtu ya time ya nini?
Refresh.